Duka la Paula limekuwa likiendelea kufanya vizuri japokuwa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Paula ni mtoto ambaye ametoka tu shuleni, hajajua vitu vingi huku duniani, hajala msoto wa maisha. So amekuwa anafanya biashara lakini maybe hafanyi kwa ajili ya njaa kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya biashara alafu anategemea kula hapo, anategemea kulisha watoto, anategemea kusomesha hapo. So Paula yeye amekuwa akifanya biashara hii kwa tofauti kidogo kwa sababu yeye hategemei kutoa pesa yake ya kula pale. Watu wanakuambia pale anapata hela ya kula pizza, tunakwenda cinema. So kufuatia haya, Paula anaonekana amekuwa hana elimu juu ya customer care na amekuwa akiwatukana sana wateja wake ambao wamekuwa wakimprovoke huko kwenye Instagram. Unajua kuna watu ambao wanalala na kuamka tu akiwa wako vibaya, alafu anakuja kwenye page yako kwa kuwa wewe ni mtu maarufu na page yako watu wengi wanaijua. So kuna watu wengi wengi tofauti tofauti unaweza kukutana nao katika section ya comment pale, na kila mtu anaandika anachojisikia yeye. Yaani leo ameamka vibaya, basi hasira zake anakuja kukumalizia. Sasa Paula bwana wamemkuta ni mtu ambaye hataki masihara kabisa na amekuwa akiwajibu hovyo. Okay, hiyo sio mada kubwa leo. Kitu kikubwa cha leo bwana ambacho mimi mwenyewe nimeona ni fact, japo watu wamecomment sana katika section za comments za Paula Closet, hiyo page ambayo inaendesha duka la Paula huko Instagram. Wengi wamemtaka Paula aache kuvaa nguo za kuuza dukani, na wengi wamemshauri kwamba si yeye tu, hata wauzaji nguo wengine, hebu wajaribu kuzinunua hizo nguo ambazo wamekuwa wakizifanyia majaribisho basi. Manake unavaa nguo, unavua, unavaa, unavua, unazitia jasho alafu unazirudisha kwenye enga, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Of course tumeona models siku ya uzinduzi wa duka la Paula wakiwa wamevaa nguo ambazo ndio zimekuwa represented pale kwenye duka la Paula. Lakini sasa ukiangalia zile nguo, nguo vingine ni vibukta, vipensi, vitu ambavyo ukivaa vinakuja kugusa kabisa huku maeneo mengine. Halafu mtu anajaribisha hiyo nguo, kipensi, kibukta, akiwa hana nguo nyingine ndani, maybe ana ile tu ile nguo yetu ya mwisho, Hana, tuseme labda hana tight nyingine ya kuweza kuzuia migusano ya hii nguo mpya na ile nyingine. Alafu mwisho wa picha anaivua ile nguo na inarudi kwenye enga kwenda dukani. Hii kitu kiukweli imewakwaza sana watu, kwa sababu at least basi wangekuwa wanajaribisha magauni peke yake, lakini mpaka vile vipensi sasa imekuwa tena too much. Wamejaribisha models wakapita nazo jukwaani na tumeziona ziko dukani, lakini Paula mwenyewe amekuwa akizivaa kila siku na ameita models wawili watatu wako pale, wamekuwa wakizivaa nguo na yeye mwenyewe anavaa nao sare, alafu nguo zimekuwa zikimalizwa kuvaliwa zinavuliwa zinawekwa tena zinauzwa. Hii kitu imewakera sana watu wa huko Instagram ambao pia huenda ikawa ndio wateja wa leo na kesho, maana you never know, wewe unafanya biashara hujui nani atakuja kununua dukani kwako leo au kesho. So watu wamekuwa wakimpopoa kwamba hilo duka kwa kauli zako hizo unazojibu watu utaishia kununua mwenyewe. Lakini Paula amekuwa akiporomosha matusi kweli kweli na kuwaita watu mbwa na nini kutokana na watu kumchokoza. Of course inauma, lakini natakiwa ujijue kwamba we ni nani na unafanya nini kwa sasa hivi. Mfano mzuri mwanadada Mange ambaye yeye sasa hivi ameamua kufanya biashara kwa kuuza content kwenye application yake, ambapo anaweka content, unalipia kwenye app, unaingia, unatazama content. So anauza service. Sasa Mange ni mtu mmoja ambaye mwenye mdomo mchafu sana, hakuna mtu asiyemjua. Endapo utamchokoza basi utaukoga mdomo wake. Lakini kwa sababu amejijua kwamba anawahitaji watu waweze kununua service yake, basi alichoamua kukifanya amekuwa mpole sana. Kiswahili cha mtaani wanasema kwamba ameamua kujifanya fala tu, kwa sababu sasa hivi hata mtu tumeona akiwa na screenshot mwenyewe mpaka wakati mwingine analalamika, yani of course mpaka anamuonea huruma wakati mwingine. Unakuta mtu ameingia kwenye DM yake anamtukana bonge la tusi, alafu anamuuliza hiyo app bei gani? Kwa hiyo Mange anakuwa hana choice zaidi ya kujibu, halafu anachukua ile screenshot na kuja kuiposti kwenye Instagram na kuwaomba watu jamani wamuhurumie na kumpunguzia matusi. Lakini hii yote si kwamba anafanya anapenda, no, Mange anafanya hivi ili kuweza kuwa keep wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kumpatia pesa kwenye application yake, na wao pia wajione kama ni washindi kwa kumtukana, lakini anaendelea kuwavuna hela zao. So unaambiwa kila na kipofu bwana usimshike mkono, mwache mwenyewe azidi kujidhania yuko peke yake.
Kumbe wewe unamkamua bila yeye mwenyewe kujua, maana akijua uko naye pale inaweza ikawa ni hatari ama balaa. Lakini sasa Paula imekuwa ni tofauti kwake, yani hana uvumilivu, ukimpa anakupa, yani ni vita kifupi. Sasa hii kidogo imekuwa ikileta mushkili, kwa sababu unaweza kukuta hata kuna mtu mwingine ni mteja, ana dhamira ya dhati kabisa kuja kununua dukani kwako, lakini akitazama zile comments katika pages za Instagram na pia zimekuwa zikitrend, maana watu wamekuwa wakizichukua na kuzirepost sehemu mbalimbali, hii inakuja kuonesha taswira ya tofauti, na mtu anaweza kaogopa kaona, sasa mimi nikienda pale nikanunua kitu cha shilingi 20,000, si Paula atanitukana? Maana amesema kwa duka lake sio cheap kama ambavyo watu wanafikiria. Na anaita watu mpaka mbwa. Sasa mimi nikienda jamani nikanunua kitu cha 10,000 20,000, si nitaitwa mbwa? Lakini kuna watu ambao ni mastaa wakubwa na wanaheshimu mpaka shilingi 5,000. Na mfano mwingine mzuri ni Esma Platnumz ambaye yeye anauza vitambaa, anauza vitenge, na vitenge vyake ama vitambaa, no, vitambaa vyake mita anaanzia kuuza shilingi 5,000, na anakaribisha watu na anatangaza kabisa, jamani mita anauza 5,000, karibuni. So ukitaka hata mita moja unaenda unaonana na Esma Platnumz, anakukatia kitambaa. Kumbuka ni jina kubwa sana Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, mtu asiyefanya sanaa lakini ni famous. Unakwenda na shilingi 5,000 yako na anakuhudumia vizuri sana bila matusi. Lakini ndugu yangu sasa anayeuza viatu vya shilingi 100,000, unajifikiria mara mbili mbili hivi pale anauza viatu vya 100,000, lakini pia maybe kuna vitu vingine ambavyo ni vya bei rahisi, naweza kwenda kununua kimoja, lakini atanionaje ama ndo atanilisha matusi tena? So hii inakuwa haileti picha nzuri. Na kama mama mzazi Kajala yuko active, tunamuona mara kadhaa amekuwa akienda dukani na yeye pia ashaonekana akijaribisha nguo za dukani pale, labda alikuwa anafanya kwa ajili ya wamama, maana pale anauza nguo za rika tofauti tofauti, watoto, wadada, wa dada, wa mama, anauza vitu vya Kislay Queen, anauza vitu vya wamama. So maybe Kajala anafanya hivyo kwa ajili ya wamama, lakini sijajua kwa nini Kajala hajatumia hiyo nafasi kuweza kumwelimisha mtoto wake juu ya kucontrol hasira zake, kucontrol temper na kuachana na mashabiki wa kwenye Instagram ambao wengine unakuta mtu ni fake page tu anakutukana, alafu mwisho wa siku anatokomea. Na mtu kama huyu unakuta yuko zake tu kwenye geto lake la godoro moja chini hapo, hana jambo yani, afu mwenyewe ajali wala nini, akurushia tusi ili akuprovoke, na unapomjibu unakuwa umempatia credit na hapo sasa inakuwa inaleta picha mbaya kwako, maana yeye watu hawamjui, ila wewe watu wanakujua, na mbaya zaidi wewe unajulikana unafanya na biashara, alafu mwisho wa picha unaonekana wewe ndio huna adabu, japokuwa yeye ndo ameanza kukutukana, lakini wewe unapomrudishia tu unaonekana huna adabu, huna customer care, una mdomo mchafu, unapoteza wateja. Sasa tunaona sasa hivi anaposti watu wamekwenda kununua na nini, lakini tunaamini siku zinavyozidi kwenda na watu wanavyozidi kumfunza maybe atabadilika, ama labda atatokea mtu wa kwenda kuzungumza naye, maana kama ni comment watu washazungumza sana kwenye comment, lakini amekuwa habadiliki, amekuwa ni yule yule tu. Juzi amemwambia mtu hivi, ametukanwa huko kwenye comment, tena anakuja anajibu matusi kabisa. Sasa safari hii amekuwa kama Nandy mama Kijacho, ambaye ukimpa anakupa. So hali ndo kama hiyo jamani inavyoendelea mjini hapa. Kikubwa tu hakikisha unaendelea kubaki na sisi. Unabaki vipi na sisi? Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea exclusive. Bye bye.